Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Bwana Mungu ni mwema, mtakatifu, Mungu wa majeshi. Basi nimekuja kutahadharisha na kuonya mtu ambaye amekuwa tu akimuita Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa mnanipenda kwa vinywa vyenu, lakini mioyo yenu imefarakana nami. Basi kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba sio wote, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye ama afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Oh, haleluya! Sio kila mtu amuitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kusema Yesu ni Bwana sio kuingia mbinguni. Kuingia kanisani, wapendwa, sio kuingia mbinguni. Kuitwa askofu na bishop na pastor na reverend na prophet, hiyo sio kuingia mbinguni. Kutoa sadaka na dhabihu na fungu, kule siko kuingia mbinguni. Haleluya! Kuna wengi walitoka Misri na si wote waliingia Kanani. Basi nimekuja nikuonye na nikuambie ya kwamba sio wote wale ambao wataingia mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba wa mbinguni. Mapenzi ya Mungu ni uwe mwenye haki, ni uwe mtakatifu, ni uwe mnyenyekevu, ni utembee kulingana na makusudi ya moyo wa Mungu wa mbinguni. Acha njia yako baya, kwa maana kuna wengi watalia. Biblia inasema hivi mstari wa 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Haleluya! Hata kutoa unabii haitakupeleka mbinguni. Kufanya deliverance na kufukuza mapepo haitakupeleka mbinguni. Haleluya! Lakini kama unaweza fanya mapenzi ya Baba yako wa mbinguni, basi utapatikana mahali. Bwana Yesu atukuzwe. Wengi siku hiyo watamwambia Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako. Yesu atawaambia endeni huko, siwajui. Wengi watasema ya kwamba tulihubiri kwa jina lako, atawaambia endeni huko, siwajui. Wengine wataenda mwendea na kumwambia tulifanya miujiza, tulifufua wafu, tuliamsha viwete, lakini atawaambia ya kwamba nendeni kule, kwa maana siwajui. Tengenezeni mienendo yenu, kwa maana sio wote wanaomuita Bwana Bwana watakao ingia kwa ufalme wa mbinguni, bali ni wale ambao wametengeneza mienendo yao, wanaenenda kulingana na mpango wa Mungu wa mbinguni. Si Bwana Mungu wa Israeli akusaidie kuenenda kwa mapenzi na kwa mwenendo wa Mungu wa mbinguni. Biblia inasema sio wote wamwitao Bwana Bwana. Haleluya! Jina Bwana imebaki kwa vinywa, imebaki kwa ulimi. Hakuna tena Bwana Yesu anayeitwa kutoka moyoni. Hakuna tena wokovu wa kutoka kilindini. Bwana ana uchungu, Roho wa Bwana ana huzuni juu ya watu ambao wanamuita tu Bwana Bwana. Biblia inasema sio wote wamuitao Bwana Bwana watakao ingia kwa ufalme wa mbinguni, bali ni wale wachache ambao wanatenda mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Si Mungu wa Israeli akusaidie mpendwa. Ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kujua jina hili lina nguvu, jina hili lina uwezo ninapoliita. Haleluya! Huyu Bwana unamuita Bwana Yesu alipaa mbinguni, na hivi sasa napoongea ameketi mkono wa kuume ya Bwana, Bwana wa majeshi. Haleluya! Na anakuona vizuri, na anafuatanga njia zako, na anaonanga mienendo yako, anaona vile watu wanakupiga, anaona vile umejichafua, anaona vile umedharaulisha jina lake, Anaona vile umejifisha kwa jina lake. Biblia inasema sio wote wamwitao Bwana Bwana watakao ingia kwa ufalme wa mbinguni, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Si Mungu wa Israeli akusaidie kutenda mapenzi ya moyo wake. Oh, haleluya! Mapenzi ya Bwana hayajaachiwa wachungaji, hayajaachiwa manabii, hayajaachiwa madikona, hayajaachiwa viongozi wa makanisa. Hata wewe popote ulipo, Mungu wa mbinguni amekuokoa ili utende mapenzi ya moyo wa Baba wa mbinguni. Si Mungu wa Israeli akusaidie kutenda, kugeuka na kubadilika na kutenda mapenzi ya Baba aliye hai. Si neema ya Mungu wa Israeli iwe juu yako, si neema ya Mungu wa mbinguni iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Sio wote wamwitao Bwana Bwana watakao ingia. Hata wachawi wanamuita Bwana, hata wacherati wanamuita Bwana, wazinzi, walevi, waongo, haleluya, wanamuita Bwana. Bwana niokoe. Na saa hiyo ako kwa uovu. Jitakaze. Jina la Bwana ni ngome imara. Wewe tubu na unyenyekee, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Utakapomuita Bwana, muite kwa haki na kweli, ataonekana, kwa sababu ni wachache wale kati ya wale wanamuita Bwana watakaoingia, lakini wengi kwa moto ya milele. Tubu uingie paradiso na Mungu atakuokoa. Shalom, God bless you.